Mwana wa Mungu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tutakwenda kuangalia ujumbe ambao Bwana amenipa neema nikuletee siku ya leo. Kwanza ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Kama ilivyo jina lenyewe Uamsho, lengo letu ni kuliamsha kanisa, kuamsha watumishi wa Mungu, ni kuwashtua watumishi wa Mungu kwamba wawe macho wakati wote, kwamba wajiweke tayari kwa bali ya kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni, au kwa bali ya kujiandaa kwa bali ya ufalme wa mbinguni. Kwa wewe ambao umesubscribe hii chaneli, nataka nikwambie haujakosea, haujapotea, upo mahali sahihi. Lakini vizuri pia ukamshirikisha na mwenzako, naye asubscribe chaneli hii ili awe wa kwanza kupata mafundisho tunayatoa kupitia chaneli hii, kwa sababu tumekusudia kutoa mafundisho yenye uzima ya kuwajenga watu ili wasimame katika kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu amesema hivi, enendeni, anasema kahubirini. Akawaambia wanafunzi wake, akawatuma, akasema nendeni mkahubiri, mkiwaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana alipoanza kuhubiri aliwaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu mwenyewe alipoanza kuhubiri akawaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Kama uelewe, acha nikusomee kitabu cha Mathayo, sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 4. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Oho, ukiendelea kusoma pale mbele utaangalia Yohana naye alianza kuwahubiria watu akiwaambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Ufalme wa Mungu umekaribia. Aha, ukisoma pia ukaluka hiyo ndio kwa nakwambia, ukaja Yohana Mathayo sura ya 4 mstari wa 16, tuangalie 16. Tuangalie 16, 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa Yesu naye alianza kuwaambia watu kwamba watubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na hapa tunapoongelea habari ya ufalme, ni mamlaka kamili ya Mungu ambayo Bwana alikusudia watu waupokee ule ufalme ambao Mungu alikusudia watu wake wawe nao toka wakati wa Adamu, ambapo shetani alitunyang'anya ile mamlaka akaichukua ule ufalme wa Mungu ambao Mungu alikuwa amewachia mwanadamu. Kwa mwanadamu akawa ni mtawaliwa, akawa ni mtu wa kutumikishwa, akawa ni mtu wa kuhangaishwa. Kwa hiyo sasa anaposema ufalme wa Mungu umekaribia, hilo ni somo lingine ambalo wakati mwingine nakuja kuhubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo na ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Kwa ufalme wa Mungu uko ndani yako. Wewe unayeamini, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Na Biblia inasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana au unatekwa na wenye nguvu. Yaani wenye nguvu ndio wanauteka. Wanauteka nini? Ufalme wa Mungu. Haleluya. Leo Bwana amenipa neema nikakushirikisha jambo moja. Moja kati ya swali ambalo wanafunzi wa Mafarisayo na wa Yohana walimuuliza Yesu. Sikiliza kitabu cha Luka sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 33. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna akatae kilaka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kukuu, na kama kitia amekata lile jipya, na kile kilaka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Sema amen. Nini nataka nikwambie? Sikiliza. Wakati Yesu anaulizwa kwa habari ya wanafunzi wake, ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Watu wengi wanaomba, watu wengi wanasali, watu wengi wanafunga, lakini wanafunga ambayo tunasema ni funga ya bure. Wanaomba bure, wanaomba bila faida, wanafunga bila faida, wanasali bila faida. Ndio maana Paulo anaambia muda mwingine wa Korinto kwamba mnakutanika kwa hasara, sio kwa faida. Kwa wako watu, iko mikusanyiko ya dini, watu wanakusanyika kwa hasara.
Wako watu wanaabudu kwa hasara. Ndio maana ukisoma mahala pengine anasema Mtume Paulo anasikitika kuona ndugu zake wanajuhudi sana katika Mungu lakini si katika maarifa. Angalia anachokisema. Anachokisema hapa, anasema wana juhudi nyingi katika Bwana lakini si katika maarifa. Yaani analalamika kwamba hawa watu yani wanajuhudi sana, wanamtafuta Mungu lakini mtafutaji wao hawamtafuti katika maarifa. Anasema katika Warumi sura ya 10, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Mstari wa pili, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa maana hawajui haki ya Mungu, wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Yaani wana juhudi, na kweli ukiangalia wanadini wana juhudi sana katika Bwana lakini si katika maarifa. Naongea na mlokole, naongea na wewe mlokole mpendwa, unaisali kila wakati na unafunga, una juhudi nyingi katika Bwana, una juhudi nyingi za kuomba lakini si katika maarifa. Yakobo anasema mwaomba hata mpati. Kwa nini mwaomba vibaya? Ili mvitumie kwa tamaa zenu. Angalia anachokisema Yakobo. Haleluya. Kuna mtu hapa anakwenda kujifunza, kuna mtu hapa anakwenda kubadilika, kuna badiliko la mtu hapa kwa namna ya kumtazama Bwana, namna ya kumtafuta Bwana. Sikiliza Yakobo sura ya 4. Biblia inasema vita vyatoka wapi? Anasema na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mstari wa pili, mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu. Wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa tatu, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwaomba vibaya. Naomba ushike hiyo hatua, ushike huo mstari, mwaomba vibaya. Sema amen. Sasa nini? Yesu wakati yuko na wanafunzi wake alichoshughulika ni kushughulika kuhusiana na ufahamu, kuhusiana na uelewa, kuhusiana na namna ambavyo wanatakiwa kumwendea Mungu. Lakini si tu kufunga, si tu kuomba. Sikiliza, anasema mwaomba hata mpati. Kwa nini? Mwaomba vibaya. Watu wanaomba hawapati. Kwa nini? Wanaomba vibaya. Ndio maana Yesu anasemaje? Yesu anasema, je, mwaweza kumfanya yeye alikuwa harusini akafunga ili hali bwana harusi yupo? Sikiliza jambo la kwanza. Yuko bwana harusi, lakini kuna bibi harusi na kuna aliyealikwa. Je, hawa walioalikwa wanaweza wakafunga bwana harusi yupo? Akawa anawaambia kwamba alipo bwana harusi, sikiliza maana yake nini? Alipo bwana harusi ndipo palipo bibi harusi, na wale walioalikwa wafurahia sauti yake. Sasa nisikilize, hakumaanisha hapo. Ndio maana nasema mwaomba vibaya. Kwa nini mwaomba vibaya? Hamjatengenezwa, hamjafundishwa. Wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga, wanafunzi wa Yohana wanafunga. Kwa nini wanafunzi wa Yesu wakati ule walikuwa wafungi? Kulikuwa matengenezo, walikuwa wanapitishwa kwenye tanuru la moto, walikuwa wanapitishwa kwenye landa inaitwa landa, mafundi wale wanalandiwa, wanatengenezwa ili watakapoomba wawe wanaomba kwa shabaha, wanaomba kwa lengo. Hebu jiulize, ni walokole wangapi wanaomba bila faida? Wanafunga bila faida, wamesha kuumwa vidonda vya tumbo, hawana faida. Wameishia tu kuumwa, wanaenda kuomba milimani, wanaporudi wanakutana na magonjwa, wanaporudi ndo ndoa zinaharibika. Wanasema jamani, mimi naomba nakutana maji, sio majaribu, naomba vibaya na haujui kwa nini naomba. Kwanza hujatengenezwa, hauko vizuri katika Bwana, alafu unaenda kuomba unakutana na mapepo. Attraction yako ni mapepo kwa sababu hauombi vizuri. Siombi vizuri kivipi? Nisikilize vizuri. Biblia inasema wanafunzi wa Yohana hufunga, wanafunzi wa Mafarisayo nao hufunga, lakini wanafunzi wa Yesu hawafungi. Kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa wafungi? Sikiliza alichokisema Yesu. Akasema je, akawaambia mithali. Hiyo mithali uielewe vizuri. Nielewe katika hiyo mithali. Nisikilize wewe mlokole, nisikilize wewe mpendwa, nisikilize wewe mwanadini, nisikilize. Hiyo mithali alisemaje? Alisema je, unaweza kukata kiraka kipya ukakitia katika vazi kukuu? Wale ambao wameishi vijijini, mimi nimeishi vijijini na nimeishi sehemu ambazo tumeweka viraka kwenye nguo. Nimeishi mazingira magumu sana. Tumezaliwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo ninafahamu unapoweka kiraka kipya katika vazi kukuu, lile vazi litaendelea kutatuka, litaendelea kupasuka pasuka. Unaona kiraka kipya kina nguvu. Kwa hiyo hata unavoshona maana yake kitazidi ile kiraka vazi kukuu. Anamaanisha nini?
Sikiza mfano mwingine akasema, je, unaweza ukatia divai mpya katika kiriba kikuukuu? Ukifuatilia historia ya wana wa Israeli, walikuwa wanaweka divai katika viriba. Sasa viriba vilikuwa vinatengenezwa kwa ngozi. Ukiweka divai ambayo haijachachuka kwenye kiriba ambacho ni kikuukuu, maana yake kilichokauka, divai inapochachuka inakipasua kile kiriba. Lakini ukiweka divai mpya katika kiriba ambacho ni kipya, ambayo ni ngozi mpya, inatanuka pamoja. Divai inapotanuka na chenyewe kinatanuka. Kwa divai inapochachuka na chenyewe kinatanuka. Kwa hiyo hakiwezi kikapasuka. Nini anamaanisha Bwana Yesu? Anamaanisha hivi, hawa wanafunzi mnaoona wakina Petro, wakina Yohana, wakina Bartolomayo, wakina Simeoni, wakina Yuda, Yuda Iskarioti, Yuda Tadeo, unaona wakina Bartolomayo hawa, wakina Yakobo, wale wana wa Zebedayo, wana wa ngurumo, unaoona hawa ni viriba vikuukuu. Ndio, hawa ni viriba vikuukuu. Hawa ni vazi kuukuu. Sharti kwanza wabadilishwe ili wafae katika kuwekwa kilaka kipya, au wafae kuweka divai mpya. Hatutaweza kuweka divai mpya kwa Yakobo huyu ambaye bado ni kiriba cha zamani, ambaye bado ameshakauka. Kwa hiyo ili tuweke divai mpya kwa Yakobo, kwa Mathayo, kwa Yohana, sharti wabadilishwe kwanza. Hawezi kaomba huyu ambaye hajabadilishwa. Kiomba hajabadilishwa, maombi yake ni kelele, maombi yake ni fujo, maombi yake ni fujo mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu bado ni kiriba kikukuu. Akasema, mnavyoona wanafunzi wangu, siwezi nikaruhusu waombe kwa sababu hawajabadilishwa. Watu wengi wanaomba hawajabadilishwa. Watu wengi wanaomba bado wana vitu mioyoni mwao, bado hawajui maombi. Ndio maana wanapoishia kuomba, maombi yanadakwa na mapepo. Eti sasa tunaanza kuomba kukataa zile roho ambazo zinazuia maombi. Roho zinazuia maombi, mapepo yanazuia maombi. Mapepo yanazuia maombi gani? Rudi kwenye andiko. Mapepo yanazuia maombi. Maombi gani? Maombi ya mwenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi hayapiti, hayapenyi. Lakini maombi ya watakatifu, Biblia inasema harufu nzuri, manukato. Hayo manukato au moshi ni maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu yanapanda moja kwa moja mpaka mbinguni na hayazuiliwi. Ni maombi gani yanayozuiliwa? Maombi ya mtu mwenye dhambi. Una kinyongo, hausamehe, haujabadilishwa, hujaokoka, hujampa Yesu maisha vizuri, kwa kumaanisha kuacha dhambi, yaani kumaanisha kuiacha dunia na kuacha dhambi ya aina yoyote. Movie unaendelea kuiangalia, mipira unaendelea kuiangalia, afu unamuomba Mungu, unategemea mapepo yatakuacha. Unaangalia sanamu zao, mapepo yatakuacha? Lazima yazuie maombi. Hata kama ukisema napenya, ninaangamiza, napiga mapepo yote yanayozuia maombi, na yatandika, hautaweza kuyatandika. Yataendelea kung'ang'ania maombi yako na yatayazuia. Kwa nini unaomba vibaya? Unaombaje vibaya? Kwa sababu unaomba ili hali wewe ni kiriba kikukuu. Unataka tukuwekee kilaka kipya, lakini wewe ni kiriba kikukuu. Unataka tuweke divai mpya kwa kiriba kilichokauka. Divai inapomuka inakipasua, na unapopasuka unachanganikiwa, unaacha habari ya wokovu, unaacha habari ya tumaini. Kwa nini? Umepasuka na umechanganikiwa. Sema amen. Kwa hiyo na ndio maana Yesu alishughulika na wanafunzi, alishughulika na uelewa kwamba hawa wanafunzi, ndio maana anasema yeye anywae divai ya kale hawezi akatamani divai mpya. Hawa walizoea elimu ya Musa, walizoea amri Torati, walizoea usiibe, usiue, usizini, kuzikalili na kutembea nazo, wewe usiibe, wewe. Sasa alivyokuja akasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na anasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Akaanza kuwaingizia doctrine, elimu ambayo wakina Bartolomayo, wakina Yuda, wakina Mathayo hawajaifahamu. Akaanza kuwapa vitu vipya, akaanza kuwapa vitu vya tofauti. Mnapoomba ombeni hivi. Wakati wao wamezoea staili nyingine ya kuomba, anasema mnapoomba kwanza, cha kwanza mwe na ushirika na Baba, Baba yetu wa mbinguni, mwe na ushirika naye kila wakati. Jina lake mwe mnalitukuza kupitia maisha yenu, kupitia matendo yenu. Kwa hiyo akaanza kuwapa system mpya. Nadhani nilihubiri namna ya kuomba, utarudi kwenye Walokole msipayuke payuke. Nilifundisha namna ya kuomba, acha kuomba hiyo sala ya Bwana kama walokole wa leo au kama wanadini wa leo. Nilifundisha, rudi kwenye clip iliyopita ya walokole msipayuke payuke. Sasa anapoomba ili hali huyo ni kiriba kikukuu. Kwa hiyo akasema maombi yake huyo ni kelele, maombi yake ni fujo. Kwa hiyo unakuta wengine wanapoomba asema hivi wale wanafanya nini? Yaani nyewe mnasema tunamlilia Bwana, mna mikesha, lakini mikesha yenu ni bure. Mna maombi, maombi yenu ni bure. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini maombi ni bure? Kwa sababu bado ni viriba vikukuu. Sema amen.
Nini nataka nikwambie? Sikiliza, Yesu alishughulika na uelewa wa Bartolomayo, uelewa wa Yuda, uelewa wa Petro, na ndio maana hata maombi yao yalianza kuwa na nguvu. Kwa nini yalianza kuwa na nguvu? Kwa sababu alikuwa na uelewa tofauti na wanafunzi wa Yohana. Ndio maana hatujaona wanafunzi wa Yohana wametenda miujiza kama hao. Hatujasikiza miujiza ambao wanafunzi wa Yesu walitenda. Hatujasikiza wanafunzi wa Mafarisayo kuna jambo la tofauti walifanya, lakini walikuwa wanafunga, walikuwa wanaomba, lakini hatujasikia wanafunzi wa Yohana walifanya jambo la tofauti. Hatujasikia wanafunzi wa Mafarisayo walifanya jambo la tofauti. Na ndio maana hata wewe mwenyewe unafunga, pamoja na kufunga kwako bado na vidonda vya tumbo, pamoja na kufunga kwako bado unaumwa mgongo, bado unaumwa mguu, bado unaumwa tumbo, bado unaumwa mguu, bado huwezi ukatembea. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Yohana, wewe ni mwanafunzi wa Mafarisayo, bado haujatengenezwa, haujabadilishwa, hujabadilishwa utoke kwenye mfumo wa dini kuingia kwenye system mpya, kwenye system mpya ya wana wa ufalme, wana wa ufalme, wana wa Yesu Kristo, ambao amewapa system mpya namna ya kuenenda katika dunia hii, kwa sababu kuna wanafunzi wa Musa na kuna wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana Wayahudi walimwambia Yesu kwamba sisi tu wanafunzi wa Musa. Haleluya! Wakati yule aliyekuwa kipofu toka utoto wake alipoanza kuwashuhudia aliyemfanya aone ni Yesu, akamwambia na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wa Yesu? Wakamwambia sisi tu wanafunzi wa Musa, sisi si wanafunzi wa Yesu. Maanake wakamkataa Yesu, wakaendelea kuwa wanafunzi wa Musa, wakasema sisi ni wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo mtu aliyezoea kunywa divai ya kale hawezi akatamani divai mpya. Kwa nini? Husema divai ya kale ndiyo nzuri, wala hawezi kupenda divai mpya. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwa katika mfumo sahihi wa maombi katika nyakati tulizo nazo, sharti akubali kutengenezwa, awe kiriba kipya. Sikiliza, kiriba kikukuu ni mtu ambaye hajabadilishwa. Kwa hiyo hata maombi yake, hata mtu huyo anapoomba, kwa sababu huyo mtu hajabadilishwa, hata ukimfundisha, kwa mfano leo tutakumwambia Bwana, kusuka ni dhambi, kuweka kupaka rangi midomo ni dhambi, kuangalia mipira ni machukizo, movie za kidunia ni machukizo, kwa sababu huyo bado ni kiriba kikukuu. Kwa tunapoingiza divai mpya kama hiyo, inampasua. Ikishampasua anabaki ananitukana mimi mtumishi. Watumishi gani hawa? Nini na nini? Yaani kunitukana wewe kwangu sio shida, kwa sababu wewe ni kiriba kikukuu, ni lazima unitukane kwa sababu hautaelewa. Hautaelewa. Biblia inasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Nikikuingizia doctrine mpya, namna funga halisi inavyotakiwa kuwa, utapasuka. Kwa nini utapasuka? Kwa sababu wewe ni kiriba kikukuu. Na ndio maana mafundisho tunayofundisha yako wengine anawapasua, yanawatenga na kutuona si mafrimasonari, kutuona sisi sio waelewa, kutuona hawajasoma theolojia. Kwa nini? Kwa sababu maandiko tunayokupa au neno la Mungu tunayokupa, divai tunayokupa inakupasua. Kwa nini inakupasua divai mpya? Kwa sababu wewe ni kiriba kikukuu. Kwa nini inakupasua? Kwa sababu wewe ni vazi kukuu. Kwa nini nakupasua? Kwa sababu wewe ni vazi kukuu. Ungekuwa vazi jipya, ungekuwa vazi jipya kwa vazi jipya, maana yake ungetuelewa. Hutuelewi kwa sababu wewe ni vazi kukuu, na ndio maana hata mafundisho yako huyaelewi. Unaingia kidogo na kuacha kwa sababu huyaelewi. Hutaki kuishi maisha haya ya kumlingana Bwana ili upate kibali katika maombi yako, upate kibali katika ibada yako, upate kibali katika kuenenda kwako. Na ndio maana Yesu wakati anaishi na wanafunzi wake hakuruhusu wanafunzi wafunge wakati ule. Kwa nini hakuruhusu wanafunzi wafunge? Alitaka awafundishe, awaelekeze waweze kujua namna halisi ya kumwomba Bwana, namna halisi ya kumtafuta Bwana, namna halisi ya kumwishi Bwana. Sema amen. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Bwana alikizingatia sana. Bwana alikitafiti sana. Akajua nikiwacha hawa waombe bila kutengenezwa, maombi yao yatakuwa ni fujo, yatakuwa sio sawa. Kwa hiyo ndo maana alikuwa anawatengeneza. Kwa hiyo nakwambia, funga yako unafunga, unaomba, unasali, lakini bado hujatengenezwa. Hebu rudi kwenye msingi. Rudi kwenye msingi ili funga yako iweze kwenda sawa mbele za Bwana. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wafungi wakati ule, wanatengenezwa, wanafundishwa namna ya kuomba, namna ya kufunga, namna ya kusali. Sikiza, mara nyingi sema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Sasa hii namna hii, unaijua hiyo namna hiyo? Alivyokuambia namna hii, unaijua hiyo namna hiyo? Alivyokuambia siku ile namna hii, uijui. Kwa unatakiwa kukaa kujifunza namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kuna kufunga na sasa, kuna wengine wanafunga hawaombi, na kuna wengine wanaomba hawafungi. Na funga inakuwaje?
Kuomba kuna kuwaje? Hawajui. Kwa kanisa la leo limeacha misingi likaingia kwenye theolojia, limeacha misingi likaingia kwenye udini, kufuata desturi za dini, mapokeo ya dini. Dini yetu inasemaje? Kwa hiyo sisi hatuombagi hivyo. Kwa hiyo wao wakifika, sisi tunaombaga, sisi ni kupiga tu, ni kupiga tu, mnapiga mashetani, mnapiga, mkishamaliza maombi yanawapiga sasa. Yaani nyinyi mnajifanya mnawapiga, mnapiga, mkishamaliza kuyapiga, kupiga kwenu kuna ngumi ngumi hizo, mkishamaliza tu yanakuja sasa yanapiga ndoa yako, yanapiga uchumi wako, yanapiga kazi yako, yanapiga kila kitu, afu unachanganikiwa. Ukishachanganikiwa unaona wokovu ni majaribu. Kumbe wokovu sio majaribu. Wokovu sio hayo majaribu. Wewe unakutana na majaribu kwa sababu unachokonoa. Alafu unachokonoa haujawa sawa rohoni. Yaani je, pepo nakupiga pepo na kushangaa ukishamaliza mbwembwe zako. Ulize wana wa Skewa. Wana wa Skewa walivuliwa nguo wakatembea wako uchi. Kwa nini? Wanajaribu kutoa mapepo ili hali wako chini ya utumwa, chini ya dhambi. Unanielewa lakini? Kwa hiyo sisi tunapolisimamia neno la Mungu, tunataka kwanza ubadilishwe ili unapoomba maombi yako yana nguvu. Utengenezwe ili unapoomba maombi yako yana nguvu. Kwa hiyo baki kwenye channel hii. Endelea kucomment, endelea kuuliza maswali, endelea kujifunza kile unachotaka, kwa sababu tunakusudia kukuletea kweli halisi ili unapoenenda katika njia hii ya Bwana uwe na uwezo wa kufika kumwomba Mungu na kumwona Mungu kwa viwango vya tofauti sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ni kukwambia jambo moja. Swala sio kufunga, unafungaje? Swala sio kuomba, unaombaje? Swala sio kumtafuta Bwana, unamtafutaje? Huwezi ukamtafuta Bwana nje ya neno. Huwezi ukamtafuta Bwana nje ya misingi aliyoweka, nje ya kanuni alizoweka, afu kumtafuta kwa kufuata misingi ya dini. Yaani watu wameacha neno, wameacha msingi aliyoweka Bwana wetu Yesu Kristo, alafu wanamtafuta Bwana penginepo, yani wanakwea penginepo. Yesu mwenyewe anasema yeye anayekwea penginepo huyo ni mnyang'anyi. Kwa hiyo Mungu anapokuona unaomba anasema linyang'anyi linaomba. Sikiliza nikusomee. Yaani wewe unaomba unasema Mungu ananifurahia. Kumbe mbingu inakuona mnyang'anyi. Mbingu inakuona hatari, inakuona tishio, inakuona mtu asiyeelewa. Sikiliza, anasema Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Yaani mbingu inakuona wewe ni mwizi, ni lijizi, alafu inakuona ni linyang'anyi. Yaani wewe unaomba unaenda mbele za Mungu umefunga tatu kavu au saba kavu, anasema ili nyang'anyi linafanya nini? Ili nyang'anyi mbona linaomba maombi siku saba linafanya nini? Kwa hiyo mbingu inanyamaza. Kwa nini inanyamaza? Kwa sababu hujatengenezwa. Hujakubali kutengenezwa kiriba kipya. Unaomba maeleno umening'iniza, unaomba pua umetoboa, unaomba mdomo paka rangi, unaomba utaki kusamehe, utaki kuachilia, unaomba ili hali umedefaili macho yako na vitu vya kidunia, unaomba ili hali bado hujataka kumlingana Bwana, unaomba ili hali unasali miongoni mwao watu ambao hawajamaanisha kumtafuta Bwana. Eti tunasema nitatoka siku yake, sio nitatoka siku yake. Chachu kidogo inachachusha donge zima. Wewe ukasali mahali ambapo watu hamtafuti Bwana katika roho na kweli. Unasali mahali ambapo mchungaji ni mwanamke, unasali mahali ambapo wanahubiri mambo ya kidunia tu, namna ya kuwa mkuu, namna ya kufanikiwa, namna ya kuwa wa kwanza tu, namna ya kuendelea, namna ya kumiliki, namna ya kuwa mkuu Tanzania. Na yani mahubiri hayo tu, alafu nasema mimi acha utani wewe. Acha utani. Watu wawili hawezi kutembea pamoja wakafika mbali wasipopatana. Haiwezekani. Biblia inasema haiwezekani. Hamwezi mkatembea pamoja msipopatana. Kwa lazima uwe makini. Kwa hiyo tunapoongelea haya tunakwambia uhalisia. Kwa ndio maana unapoomba nakwambia linyang'anyi linaomba, mwizi anaomba. Ndio maana unaomba wakati mwingine unabarikiwa na shetani anasema Mungu amenibariki. Hapana. Mungu abariki waovu. Mungu abariki watu wenye dhambi. Mungu anabariki watu wema waliokubali kuangalia haki ya Mungu inayopatikana kwa njia ya imani. Haki ya Mungu inayopatikana kwa njia ya imani sio haki inayopatikana kwa njia ya sheria, kwa sababu hakuna mwenye mwili anayehesabiwa haki kwa njia ya matendo ya sheria. Kama watu wanahesabiwa haki kwa njia ya matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure na imani yetu sisi ni bure. Lakini watu tunahesabiwa haki kwa imani itokayo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, tunamwendea Mungu kwa imani. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema amini amini nawaambia. Kwa amini ni mchakato. Mtu yote ajaye kwangu, anasema mtu yote ajaye kwangu ajikane, ajitwike msalaba wake. Imani tunaanza ni mchakato wa kujikana, wa kujitwika msalaba na kumfuata Yesu. Tunapojikana na kujitwika msalaba tunamfuata. Hiyo ndo amini amini nawaambie, mtu yote akitaka kuja kwako. Sikiliza. Kwa hiyo mwana wa Mungu naye nisikiliza, kubali kubadilishwa.
Kuingizwa katika mafundisho ya utakatifu na usali na watu ambao wanahubiri utakatifu, wanawaandaa watu kwenda mbinguni. Mchungaji au kanisa ambao unaona hawa wako, Biblia inasema ukimbie tamaa za ujanani ukafuate haki pamoja na wale wanaomwabudu Mungu kwa dhamiri au kwa dhamiri safi, kwa moyo safi, kwa kumaanisha. Watu wanaomwabudu Mungu wakimaanisha. Kuna watu wanamwabudu Mungu, anasema wanamwamini Mungu, lakini wana mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake. Yaani wana mfano wa utauwa, ni watakatifu, wana mfano wa kwenda mbinguni, lakini hawaendi mbinguni. Wana mfano wa kumtafuta Bwana, lakini hawamtafuti Bwana. Hivi unanielewa rafiki? Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini namna unavyoenenda. Nyakati hizi ni nyakati za hofu. Karibu sana, unaweza kuchangia sadaka yako kwa njia ya namba hizo tulizoweka hapa chini. Tunaendelea na ujenzi wa kanisa inaitwa Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.